Watu tamaa, akawaangalia akaona hakuna kitu kinawezekana tena. Hakujua Mungu ni Mungu. Yeremia wakati amewakatia watu tamaa, Mungu akamwambia shuka uende kwenye nyumba ya mfinyanzi. Na Mungu hakumwambia chochote, alimwambia shuka uende kwenye nyumba ya mfinyanzi. Alipofika akakuta mfinyanzi anatengeneza kikombe kinaharibika, anachukua ule udongo anatengeneza kitu kingine, anatengeneza sahani. Hakuna kitu kilipotea kwa mfinyanzi. Kama shepu ilikuwa imekaa vibaya, anatengeneza. Kazi ya shetani ni kuharibu maisha ya watu, ni kuharibu hatima ya watu. Lakini Mungu akamwambia Yeremia, kama unavyoona anavyofanya huyu mfinyanzi, ndivyo nilivyo mimi. Akamwambia mimi ni mfinyanzi na nyie ni udongo mikononi mwangu. Kilichoharibika ninakitengeneza kwa namna ninavyotaka. Mungu akutengeneze in the name of Jesus. Aitengeneze ndoa yako anavyotaka, atengeneze destiny yako anavyotaka, atengeneze. Inawezekana vitu vimeharibika, business, everything imecollapse. Asante Yesu, Mungu wetu ni mfinyanzi, akakufinyange. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, niko hapa nifinyange, niko hapa kama udongo, nifinyange kwenye eneo unalotaka kunifinyanga. Mwambie eneo ambalo pameharibika, mwambie eneo ambalo pameharibika, mwambie eneo ambalo pameharibika, anaenda kukufinyanga. Mwambie eneo ambalo pameharibika, mwambie eneo ambalo pameharibika. Kama ni kwenye uchumi, mwambie eneo ambalo limeharibika. Kama ni kwenye uchumi, mwambie akufinyange kwenye hilo eneo, mwambie akufinyange kwenye hilo eneo. Kama ni maisha yangu ya kiroho, ni maisha yako ya kiroho, mwambie akufinyange kwenye maisha yako ya kiroho. Anaweza akakurevive tena, anaweza akakuuisha tena, anaweza akarudisha karama na vipawa tena. Oh, marobasiki bahanda, yeye ni mfinyanzi, yeye ni mfinyanzi, yeye ni mfinyanzi, amejaa neema na rehema. Kwa rehema zake anakufinyanga, kwa rehema zake anakufinyanga, kwa rehema zake anakufinyanga. Thank you Jesus. Pray, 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 pray. Uko kwenye nyumba ya maombi, omba, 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 sema. Zaburi ya 81 mstari wa 10. Fungua kinywa chako sana na mimi nitakijaza. Mwambie Bwana maeneo ambayo unataka akufinyange, maeneo ambayo mambo yameharibika, maeneo ambayo mambo hayako sawa, mwambie akufinyange kwenye hayo maeneo. Jesus. Yes, he can do it. Usikate tamaa, anaweza. Usichoke, anaweza. Anaweza kufinyanga watoto wako. Yeye anatoa something out of nothing. Yeye anatoa something out of nothing. Yeye anatoa kitu mahali pasipo na kitu. Katikati ya giza alizalisha nuru. Oh, mashatarabasika. Katikati ya giza alizalisha nuru. When the world was empty, he produced something out of it. Alizalisha kitu. Haijalishi, usichoke, usikate tamaa. Oh, wakati Sauli akijiona ni mzururaji tu anayetafuta punda, Mungu alikuwa anaona mfalme ndani yake. Wakati Daudi akijua ni mchunga kondoo asiyethaminika, Mungu alikuwa anaona mfalme ndani yake. Wakati Sauli alipokuwa anaua watu akijua ni muuaji na mtekaji wa kanisa, Mungu alikuwa anaona mtume ndani yake. Wakati Petro akijua ni mvuvi tu na hana ishu, Mungu alikuwa anaona mtume ndani yake. Wakati Maria Magdalena akijua ni kahaba na hana kitu kingine, Mungu alikuwa anaona mwinjilisti ndani yake. Wakati mtu mmoja akijua yeye ni mtu aliyepooza tu, ni mgonjwa asiyefaa, amekaa miaka 38, Yesu alikuwa anaona mshuhudiaji ndani yake. Oh, kuna kitu Mungu anaona ndani yako. Oh, kuna kitu Mungu anaona ndani yako. Naye ni mfinyanzi, naye ni mfinyanzi, naye ni mfinyanzi. He doesn't have rejection in his life. Mungu anaga vitu ambavyo havifai, anatengeneza. Eshatarabasika. Mungu anaga takataka. Mungu anaga takataka. Mungu anaga takataka. Somebody pray, somebody pray. Somebody speak, somebody prophesy. Rikashatarabasika. Tamka kuhusu watoto wako.